Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ikishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Arusha imefanya operation kubwa kuanzia tarehe 30 ambapo tulikamata watuhumiwa wawili, Bwana Sauli Moleli na Luskwei Moleli, ambao walikuwa na jumla ya gunia 65. Lakini tarehe 2 tuendelea na operation katika kijiji cha Rondi ambapo tuweza kukamata jumla ya gunia 75, ambapo hatukuweza kufanikiwa kupata mtuhumiwa kwa sababu baada ya kufika pale wananchi kijiji kizima walikuwa wameshakimbia. Lakini kutokana na taratibu za kisheria tumeweza kuchoma, tunateketeza kwa sababu ni na kama unavyoona hapa tuna viongozi wote wa taasisi mbalimbali ambao wameshuhudia kwa ajili ya utekelezaji huo. Kwa hiyo nitoe rai na onyo kwa wananchi, mamlaka iko macho na inaendelea. Tani 2 karibu na nusu si kidogo. Kwa hiyo wananchi watafute biashara nyingine, wasitegemee kwenye bangi. Nizidi kuwaomba kama waandishi wa habari muweze kutoa elimu, vijana waweze kutafuta aina nyingine ya kazi. Asanteni sana.
Wananchi waendelee kutusaidia, kuisaidia polisi, mamlaka, lakini pia na serikali ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya ulimaji wa bangi na usafirishaji haufanyiki, ili kuweza kupunguza madhara ambayo yanapatikana kutokana na uvutaji, lakini matumizi ya madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yana bangi. Bangi na kemikali inaitwa tetrahydrocannabinol, ambayo hii madhara yake ni kwamba inasababisha dependency, utegemezi, akili yako haiwezi ikawa sawa sawa, lakini pia ina direct touch na central nervous system ambayo madhara yake ni makubwa kwenye maamuzi, lakini pia hata functioning ya some of the organs of the body. Madhara yake ni kwamba unaweza ukasababisha hata mama pale nyumbani, basi kuna kazi ambazo hauzitendi sawa sawa, ikawa wewe ni mtu ambaye unalalamikiwa hata kwenye familia. Lakini pia utashindwa pale ambapo unapaswa ufanye maamuzi, haufanyi maamuzi sawa sawa. Unaweza ukawa slow kwenye kutoa maamuzi ama unaweza ukawa na haraka kwenye kutoa maamuzi. Hayo ndio madhara ya bangi. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi wenzangu tushirikiane katika kusaidiana kutoa taarifa za watu ambao wanafanya biashara hii, lakini pia watu ambao wanafanya kilimo kinachosababisha kuzalisha mazao haya ambayo yana madhara kwenye jamii yetu. Nashukuru.
Naitwa Ibrahim Yahaya Salimu, mkazi wa Makumira. Nazungumzia kuhusu cha bangi, hichi ni kilimo cha haramu kabisa na kiruhusiwi, na nashukuru serikali ifanye kazi yake kabisa, sababu hii inavunja nguvu ya vijana. Kwa hapo naona kama iendelee na nguvu hizi serikali.
Ili kwa serikali, mimi nawashukuru serikali kwa juhudi kama hizo walizozifanya kukamata bangi kama hiki, maana huwa bangi kama hii inaathiri vijana wetu, inaathiri sisi vijana sana. Kweli kwa hili serikali mimi nalipa big up sana. Pia serikali naishukuru sana kwa hiki kitendo walichokifanya, maana pia wanafanya vizuri sana, maana kitendo kama hiki ni kitendo kibaya sana.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana.
Kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Youth Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.